Sana na nitazungumza kuhusu, tuko katika kipindi cha maombi. Haleluya. Amen. Sasa nitaongea kuhusu maombi. I'm going to talk about prayers. Amen. Hallelujah. I'm going to talk about prayers. Amen. So, kabla sijaendelea nataka nipate mkalimani. Elijah. Roho wa Bwana kuongoze. Hallelujah. Naomba unisaidie mic. Anisaidie kuhubiri. Tunahubiri pamoja na yeye, si ndio? Hallelujah. Alafu hiyo mic uishike kwa uangalifu, isitupigie kelele kabla vyombo vyetu havijafika. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Amen. Elijah. Elijah mwenzake. Hallelujah. Wanasema Kimeru ni ngumu. Hallelujah.
Amen.
Nataka muelewe maneno ambayo ninaenda kuyazungumza asubuhi ya leo. Hallelujah.
Amen.
Nataka muelewe maneno ambayo ninaenda kuyazungumza asubuhi ya leo. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nataka kuongea, I want to speak about prayers.
Arenda kwariria mantu kwegie maromba.
Nataka kuzungumza kuhusu prayers.
Arenda kwariria mantu na maromba.
Hallelujah.
Amen.
Tuko katika nyakati ya maombi. Tuko katika nyakati ya maombi.
Te kagita ka maromba.
Hallelujah.
Amen.
We are in a season of prayers.
Te kagita ka maromba.
Hallelujah.
Amen.
And you cannot be in prayers if you don't understand what is prayers.
Utithwe marombene. Kethira utikwelewa maromba imbi.
You cannot enter deeper into prayers if you don't understand the dimensions of prayers.
Utitonya ndene marombene. Kethira utikumenya njira cia kuromba.
Hallelujah.
Amen.
So that is why I want us to understand the word of God.
Kinya kwenda tumenya kiugo kia Mwathani.
And I want us to get the key secret
Nenda tumenya witho jwa maromba.
of prayers. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Second Chronicles chapter 6 and verse 19. Biblia inasema nini? Nipate msomaji. Our missionaries, tafadhali naomba tukue chacha. Second Chronicles chapter 6 and verse 19. Second Chronicles. Second Chronicles chapter 6 and verse 19. Now Biblia inasema
Na Bibilia ikauga
Second Chronicles 6 verse 19. Hallelujah.
Amen.
Second Chronicles 6:19. Aha. Second Chronicles chapter 6 and verse 19. Hallelujah.
Amen.
Nataka tuelewe kuhusu maombi. Hallelujah.
Amen.
arenda twelewa mantu na maromba.
Na tukisema kuhusu maombi, it is a communication.
Na twauga maromba
It is a communication.
ikwaraniria ikwaraniria
And it is not only a communication, but it is a two-way communication.
ti kwaria aki indi i communication ya antu bairi.
It is a two-way traffic. Hallelujah. It is a two-way traffic.
Amen. Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Yaani najaribu kusema maombi ni kitu ambacho kinaenda, inaenda na inarudi. Hallelujah. It is a two-way traffic.
Amen.
Nwamenya gwita na gucoka.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Kwa hiyo ukienda katika maombi
Amen.
Ugweta marombene kwaria na Mwathani lazima witere kenda
uzungumze na Bwana, ni lazima ungojee akupatie majibu.
Amen.
gucokeria icokio.
Hallelujah.
Amen.
Na shida moja ya Wakristo,
Na thina imwe ya Kristo batina nkoro ya gwetera barite kintu fulani indi batigwetera.
hawana roho ya kungojea. Unaitisha kitu fulani lakini haungojei. Nataka uelewe hii mpendwa.
Ndenda wira uu mwendwa wakwa.
Prayers, when you are praying, you must wait unto the Lord.
Maromba ria ukuromba nubati
Wait unto the answer that the Lord is going to give you.
Twathie gwetera icokio ria Mwathani.
Hallelujah.
Amen.
When you speak unto the Lord, you must wait unto the Lord to speak unto you.
Riria waria Mwathani, twathie gwetera Mwathani agucokerie.
Hallelujah.
Amen.
Second Chronicles chapter 6 and verse 19. Ehe. Yule ambaye ana Biblia ya Kiswahili. Biblia inasema, "Yet give attention to your servant's prayer and his plea for mercies. O Lord, my God, hear the cry and the prayer that your servant is praying in your presence." Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Biblia inajaribu kusema, hallelujah, wakati tutakapoweka maombi, wakati tutakapoingia kwa maombi, we are assured of one thing.
Bibilia iriuga atiri, Amen. Igita riria tukaromba, riria tugatonya marombene, itwina assurance untu bumwe.
We are assured of one thing, that the Lord is going to hear our prayers.
Twina assurance untu bumwe.
Amen.
Untu Mwathani etete kwigua iromba.
That the Lord is going to hear our cries.
Mwathani akaigua iromba.
Hallelujah.
Amen.
Na Biblia inasema kwamba sikio la Bwana si kiziwi likose kusikia maombi yetu.
Biblia ikauga kimatwa Mwathani tatigagwa atiigwe maromba jetu.
Hallelujah.
Amen.
Kwamba hajafunga sikio lake ili akose kusikia maombi yetu.
Atingite matu jawe nikenda atigwa maromba jetu.
Hapana.
Ari.
Biblia inasema kwamba sikio la Bwana li wazi na ako tayari kusikia maombi yeyote
Biblia ikauga matu ja Mwathani neterete kuigua maromba ja muntu umwe umwe jaria
ambayo utafanya.
ukaromba.
Haleluya.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Biblia inasema katika kitabu cha Matthew 7:7.
Mathayo 7:7.
Matthew 7:7. Naomba tusome kwa pamoja. Kitabu cha Mathayo 7:7. Matthew 7:7. Ukifika hapo sema amen. Ukifika hapo sema amen. Hallelujah.
Amen.
Matthew 7:7. Hallelujah. Na wacha niwaambie hivi.
Tiabwire uju
Let me tell you this. Prayers is like a lesson.
iromba ija uritani
No man shall enter into prayers
guti muntu ugatonya irombene
and comes out empty.
auma utheri.
Anytime you enter into prayers,
Igita riria rionthe ugatonya irombene lazima uthome untu, lazima ugathoma untu,
you must learn a lesson. Ni lazima utasoma kitu. Ni lazima utasikia kitu ndani ya roho yako.
lazima ukaigua untu nkorone yaku.
Hallelujah.
Amen.
Ni lazima Bwana atakunenea.
Lazima Mwathani agakwariria.
Hakuna njia ingine Bwana anaweza akakunenea isipokuwa tu kupitia maombi.
Guti njira ingi Mwathani omba gukwariria tinga maromba, tinga maromba.
Hallelujah.
Amen.
Na Wakristo wengi hawajaelewa siri katika maombi.
Akristo babaingi batamenya witho bwa kuromba.
Hallelujah.
Amen.
Nikiendelea tu kuongea hivi nitawaambia why should we pray? Mbona tuombe?
Abwira utumi ubati kuromba.
Hallelujah.
Amen.
Nitafanya uelewe why should we pray? Hallelujah. Ndio niliwaambia wakati tulikuwa tunaanza ibada, niliwaambia kuingia katika uwepo wa Bwana hauingii tu hivyo. Haukuji tu hivyo tu unakuja tu unaingia. Hallelujah.
Amen.
And the same case applies to prayers.
Untu buu bukarika igita ria maromba.
Hallelujah.
Amen.
The same case applies to prayers.
Untu buu bukarika inya marombene.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haukujagi tu umeingia tu hivyo.
Utitonya tonya o uguo.
Hauwezi toka mahali umetoka tu hivyo ukuje kama umeingia kwa mlango tu watu.
Utiuma na aria umite wijite utonyete maromba ndene.
Ati unakuja unaanza maombi.
Andi.
Hallelujah.
Mwathani.
There is a strategy.
Kwina utaratara.
There is a strategy to follow.
Kwina mutaratara jwa kuthingata.
Hallelujah.
Amen.
Matthew 7:7.
Mathayo 7:7.
Biblia inasema, ask and it will be given to you.
Itia kionthe na ukanenkerwa.
Seek and you will find.
Chwaa na ukona.
Knock the door, it will be open for you.
Ringaringa mwari na jukarugurirwa.
For everyone who asks receives.
Untu bwa uria wonthe witagia nanenkairwa.
He who seeks finds, and who knocks, the door will be open for him.
Uria uchwaga nonaa. Uria uringaringa narugurairwa.
Hallelujah.
Amen.
Biblia inasema kwamba ombeni
Biblia ikauga burombe nabu bukaewa, na bwiringaringeni nabu bukarugurirwa.
nanyi mtapewa, bisheni mlango nanyi mtafunguliwa. Hallelujah.
Amen.
Amen. Na mlango itafunguliwa kwa njia gani?
Murango najo ukarugwa na njira ikari.
Hallelujah. Utaitisha kwa njia gani?
Ugetia na njira ikari.
Njia ni moja peke yake, kwa imani, maombi.
Njira ni imwe na witikio maromba.
Hallelujah.
Mwathani.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Na wacha niwaambie, prayers is the only thing that you can send to your future.
Maromba gintu kia umba guseti maisha jaku.
Prayers is the only thing that you can send to your future.
Ni maromba gintu mochikira maisha jaku.
Hakuna kitu kingine unaweza ukatuma.
Ute ungi.
Hata ukinituma mimi sitakusaidia.
Nyantu mate gutethia.
Hata ukituma mzazi wako hatakusaidia.
Nyantu muciari okwa gutethia.
Hata ukituma rafiki yako hatakusaidia.
Nyantu muciari okwa gutethia. Ari.
Maombi, prayers is the only thing that you can send to your future.
Maromba ja mwanka moseta maisha.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Na ndio maana unaona unapata Wakristo wengi wamedidimia.
Amen. Niwethera Kristo babaingi bena mikiro.
Unapata Wakristo wengi wamedidimia katika.
Wethera Kristo babaingi bena mimarombene.
Hallelujah.
Amen.
Biblia inasema hivi, when you stop praying, you start dying.
Biblia ikauga watiga kuromba wanjire gukua.
Wakati tunapoacha kuenda katika maombi,
Igita kĩrĩa ũgatiga gwĩta marombene
hapo ndio unaanza kukufa.
nĩ wanjire gũkua kĩro.
Sasa siongelei kimwili, siongelei kimwili, naongelea kiroho.
Ti kĩmwĩrĩ. Ti kĩmwĩrĩ. Kĩroho.
Hallelujah.
Amen.
Hapo ndio unaanza sasa kukufa.
Au nĩ wanjire gũkua ngoro.
Hapo ndio unaanza kuisha.
Au nĩ wanjire gũthira.
Hata kwa huduma uwezi, usipoomba huwezi ukacheza kinanda vizuri.
Nĩkĩ huduma. Ũkarega kũromba ũtũma kĩnanda bwega.
Hallelujah. Nisipoomba siwezi nikasimama na ninene neno la Bwana.
Akarega kũromba atĩrĩma kũhunjia kiugo kia Mwathani.
Ndiposa niweze kunena nini? Ndiposa niweze kunena mahusia ya Bwana.
Atũma kwaria wendi bwa Mwathani.
Ni lazima niende katika maombi na nisikize Bwana anasema nini.
Lazima ete mbere ya Mwathani. Ikenda thikĩrwo Mwathani akauga.
Hallelujah.
Amen.
Nikikuja tu hapa na mwili wangu na masomo yangu na maneno yangu, nitanena tu mambo ambayo hayuko.
Eja na mwĩrĩ jawe na mathomo jawe na mathugane jawe akareta mantu jateo.
Lakini unapoenda katika maombi, Bwana anakuongoza.
Ĩndĩ rĩrĩa agatonya marombene Mwathani gagũtongairia.
Hallelujah.
Amen.
Ambia mwenzako kuwa mwombezi.
Kuwa mwombezi. Kwithira marombene.
Ambia mwenzako kuwa mwombezi.
Ea mucore kwa murombi.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Maombi tuwezeshe tuweze kukaa katika nguvu.
Maromba yatete kukara inyene.
Hallelujah.
Amen.
Unaweza ukafanya kazi, unaweza ukafanya shughuli zako.
No ũthithie ngugi, no ũrute shughuli ciaku cionthe.
Hallelujah.
Amen.
Lakini ndiposa uweze kuwa na nguvu za kiroho, lazima uwe katika maombi.
Ikenda ũmba kwithira na inya ya kĩroho, lazima withire ukimenya maromba.
Hallelujah.
Amen.
Ninaongea kuhusu maombi.
Ararĩria wegie maromba.
We are in a season of prayers.
Twĩ kagita ka maromba.
It is praying and fasting.
Igita kuromba na guciata.
Luke chapter 18 and verse 1.
Luka 18.
Luke 18 and verse 1. Hallelujah.
Amen.
Luke 18 and verse 1. Now Biblia inasema, then Jesus told his disciples, Luke 18 and verse 1. Then Jesus told his disciples a parable
Yesu arera arutwo bawe Juno kubonia
to show them that they should always pray and not to give up.
babatere kwithira be marombene na tikugitara nkoro.
Hallelujah. We are raising sons in the kingdom.
Amen.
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 Hallelujah. You know, in the kingdom, no daughters in the kingdom. In the kingdom, no daughters. Hallelujah. We are raising sons in the kingdom.
Amen. Yeah. Tukuria atana kiki.
Amen. So, Luke 18 and verse 1.
Luka 18 mstari jombe.
Jesus was teaching his disciples a parable
Yesu karitana arutwo bawe njuno uria babati kuromba.
on how to pray. Hallelujah. And he told his disciples that you should pray, you should pray and not give up.
Amen. Arera arutwo bawe babatere kuromba, babatere kuromba, batekuunikana nkoro.
Hallelujah.
Amen.
Na akaongelea kuhusu mwanamke mmoja.
Arariria kwegi mwekuru umwe
Huyu mwanamke alikuwa amenyang'anywa shamba.
umwekuru otunyi munda.
Hallelujah.
Amen.
Na huyu mwanamke, he did not give up.
Mwekuru ucio atakwire nkoro.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Huyu mwanamke
Mwekuru ucio
aling'ang'ania, she did not give up.
ang'ang'anira ang'ang'ana na atakua nkoro.
Hallelujah.
Amen.
Najaribu kuambia nini wapendwa?
Aigeria kubwira atendwa
Tusikufe moyo katika maombi.
bakwa nkoro marombene, bakwa nkoro marombene.
Tusikufe moyo katika maombi. Hallelujah.
Amen.
Anytime you stop praying,
Igita rĩrĩa rĩothe ũgatiga kũromba kwanjĩria gũkua kĩro.
you start dying. Ambia mwenzako usikubali kufa kiroho.
Ũkĩenda gũkua kĩro, ũkĩenda gũkua kĩroho, mwĩre ũkĩenda gũkua nkoro.
Amwambie usikubali kufa kiroho. Mwambie usikubali kufa kiroho.
Hallelujah. Bwana atukuzwe. Amen.
Amen.
Nataka kuongelea kuhusu reasons as to why we should pray nikielekea kumaliza.
Arenda kwariria kia gitumi ubati kuromba.
Reasons as to why we should pray.
Gitumi ubati kuromba.
Why should you pray?
Niki ubati kuromba?
Why should you make a conversation with God?
Niki ubatere kwaraniria Mwathani?
Why should you make a prayer to the Lord and wait feedback from the Lord?
Niki ubatere kuromba ki Mwathani? Nikenda wetere icokio ki Mwathani.
Hallelujah.
Amen.
We at home there is a reason as to why we pray.
Utiromba aki. Kwina gitumi kia ubati kuromba.
We do not read the Bible to so to Biblia.
Tutithoma Bibilia akio.
There is a reason as why we do that.
Kwina gitumi kia ubati kuthithia buu.
Hallelujah.
Amen.
Haukulagi tu.
Utirija aki.
Kuna sababu ya mbona unakula.
Kwi gitumi ubati kuria.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Na wacha niwaambie, prayers ni chakula ya kiroho.
Tia buru bubu. Iromba ni irio bia kiroho.
Hallelujah.
Amen.
Maombi ni chakula ya kiroho
Maromba ni irio bia kiroho.
ikifuatana na neno.
Thingatene ruteto.
Hallelujah. Kwa hivyo usipoomba haujilishi kiroho.
Amen. Riria ukarega kuromba utikwinyiria kiroho.
Sasa hapo unataka mpaka ukuje uletewe mpaka kwa mdomo kama katoto kadogo. Hallelujah.
Amen.
Amen. So the first reason that's why we pray,
Gitumi kimwe gia kuromba
it breaks flesh
ni unanga mwiri
and enables us to hear the voice of God.
na igatumbithia kuigua sauti ya Mwathani.
So for you to hear the voice of God, you must pray.
Kiugo kuigua sauti ya Mwathani nubatere kubikara nikenda igua kajo ka Mwathani,
Ndiposa uweze kusikiza sauti ya Bwana, utoke kwa mwili wa kawaida.
nikenda uma kimwirine.
Unajua tunasema breaking the flesh and listening to the voice of God.
Kunanga mwiri kuthikira sauti ya Mwathani, nikenda kuigua sauti ya Mwathani nubatere kwithirwa wi kirundu,
For you to listen to the voice of God, you must be in the realms of spirit. Lazima ukuwe katika anga ya kiroho ndiweze uweze kuwasiliana na Bwana.
nubatere kwithirwa wi anga kiroho nikenda umba kwiganua Mwathani.
Amen.
Amen.
Au mnataka muone angel ati angel akikuja ndio mjue sasa mna converse, muone ati ndio yule pale. Ni lazima uingie katika anga ya kiroho.
Lazima utonye ki maromba.
Hallelujah.
Amen.
Soma na mimi katika kitabu cha Matthew 18:18.
Mathayo 18 mstari wa 19.
Matthew 18 and verse 18. Ukifika hapo sema amen.
Amen.
Matthew 18:18. Matthew 18:18. I tell you, whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed
Ndibwira atiri, kiria bukainga nthiguru gikaingwa inya iguru, kiria bukarekeria nthiguru gikarekerua inya iguru.
in heaven. Hallelujah.
Amen.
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 For you to break things here on earth and make them happen on earth, you must break the flesh, you must break your flesh and listen to the voice of God.
Kiugwe kenda unanga nteto nthiguruni ikenda jathithike iguru, nubate kunanga mwiri, nubate kunanga mwiri na ukathikira sauti ya Mwathani.
Hallelujah.
Amen.
Wewe unadhani utafunga aje kitu ambacho unataka kukifunga hapa duniani na tukifunga huko mbinguni?